Welcome to the A-Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Subscribe, comment. Yeah, tuta get back. Msoko aje?
Uko poa? Wewe?
Ah, mimi niko fiti kabisa.
Uko bie kabisa.
Ah, mbaya. Mbaya mbaya. Guys, endeleeni kuwatch hizo videos hapo, comment, tuta get back.
Mm. Mm.
Yeah. Aha, mse.
Yeah, ko sawa.
Aha.
So kabla tusahau, kabla tuendelee.
Ah, by the way, link wase hapo.
Yeah. Link iko kwa bio by the way.
Aha.
Umesema link nikakumbuka kuna wasee pia wamekuwa wakiitisha link, wanaona tu ma shorts. So wanataka link wa watch full story.
Ah, Pale kwa bio.
So yeah, kuna my G hapo ako na podcast naitwa Hot and Juicy. Yeah, so September 4th watakuwa announced live recording, live event, first ever in Qatar.
Yeah. Yeah, first, itakuwa on September 4th.
Yeah, September 4th. Yeah, itakuwa pale Al Sadd, inaitwa Swiss Berlin Hotel, mezzanine floor. So fika pale tu Al Sadd station, metro station, iko tu hapo, huwezi lost.
Ah, so msee anaweza enda na metro from wherever huko.
Tutakuwa hapo kwa wingi. Yeah, from yeah, uko Lusail, uko Wakra, uko wherever uko.
Ah, unaingia tu hapo Al Sadd Metro Station.
Yeah, chukua metro, fika Msheireb, change, ingia Gold Line, songa, ukifika Al Sadd, dodoka. So itakuwa hapo, ina happen 24th. Tickets zinaenda at 50 QR Qatar Riyal. Yeah, ingia pale kwa Hot and Juicy, chapiana na uboy, atakushow vile utapata tiko.
But the wa DM hapo.
Yeah, as a DM, yeah.
Tuchapia vile kupata tiko.
So
And we meet on that date and mark the date.
yeah, tunatokea sio?
Tunatokea lazima lazima support tashika tiko.
Mi kitenge yangu safi nishapiga pasi ready for the event.
Iko na dress code.
Ah, smart tu.
Udunge tu nini.
Dunge tu fiti.
So tupatana hiyo tarehe, mark the date. Pia si tutaingizia, tutakuwa tumeshashika hizo tiko.
Lazima tu support movement, yeah.
Lazima hapo tuna support 1 2 1 2.
Yeah, so
Tucheki ni aje vile itakuwa. So see you then, mark the date. Huh?
see you on 4th kabisa.
Yeah, hapo sawa, hapo sawa. Msee, alafu nini? Orengo jo usikii.
Yeah, tulisema kuna vile ameenda missing.
Kwa ile episode ingine hapo.
Enda uwatch ndio ukuje uwatch hii ujue anaendeleaje. So kuna vile Aoko alikuwa ameroroa hapo, amepost akasema kuna vile alipoisoniwa.
Kwa post hapo.
Hatujui ni nani, but yeye alikuwa amemention some individuals hapo. So yeah, tumepiga piga research na tumeona imecome out, imejulikana ako US, eh?
Kwa state hosi.
Yeah, undergoing treatment. Yeah, so hapo pia tuna point out issue ya hawa wasee kwenda kutreatiwa majuu.
Ini
Ni governor, si ndio?
Ni gavana, si ndio?
Governor, mbona ukatreatiwe US?
Na inaonekana kwako hakuna hosi.
Hujatengeneza hosi kwako. Ehe.
Mbona unaenda? Wase wa Siaya wataenda wapi?
Mbona unaenda US? Imagine.
Mi sina do ya kuenda state.
Mwenye hawezi fika state, yeah.
Oh, mimi nitafanya nini?
So,
Since magavana siku hizi wako hivyo. Siana Kihika pia alikuwa na the same thing.
yeah.
Huyu sasa tena ni Orengo tena.
Yeah, Orengo pia
So wase wa nini yako wataenda wapi? Kama hata utengenezi hosi wewe mwenyewe unaweza zitrust uende treatment.
wase hawezi afford, yeah. Yeah, but hiyo kitu imekuwa tu ikiraise questions sana hiyo ya magavana, other government officials kwenda kutreatiwa abroad.
Manze hiyo ni mbaya. Nje.
That means kuna vile our hospitals are not well equipped. Yeah, because wanaona tu they can't get the services they want, wanaenda huko.
Hiyo ni nini sana.
What about sisi?
Mnaenda nje. Instead muzilete sasa huku.
What about mraia wenye hawezi afford kwenda US?
Pia sisi tuzipate. Manze.
Yeah.
So imagine ako hosi, watalipa hosi, hiyo flight ku travel, mahoteli.
Yeah, everything itakuwa tu nini.
Manze si makes facility hapa home ziko fiti and everyone anaweza zienjoy.
Yeah, exactly.
Unajua hata itakuguarantee kukaa fiti na watu, the fact that tunajuanga Orengo kwa msika tujenge hosi, yeye hata mwenyewe huenda hiyo hosi.
Yeah.
Inakuanga iko fiti sana. Lakini saa wasee wote kuwa msika nje, kuwa msika nje.
Yeah.
Mzee baada hata watengeneze hizo hosi around hapo, tuko sisi ndio tuko na hosi fiti. Si kama Magufuli alipasa akiwa mtaa, I think Nairobi Hospital. Hivyo tu ikuange ni msee anajua before ni opt India ama state tu Kenya kwanza.
Yeah. Yeah.
Niko sure pa nitapata treatment fiti. Na kidney itaenda missing tena.
Jo tena hiyo ni ngori ingine tena imetokea.
Yeah. Hiyo yeah, kukiwa na regulations hizo vitu zinaweza kuwa curbed, hizo makidney kupotea nini nini.
Yeah. Na kuteka action if at all kuna claim ati mlitoa msee,
Yeah, by the way, hii ni kitu mi feel all the time gava inafaa ku prioritize health.
toeni hizo ma license.
Yeah, health, education, hizo ndo zinafaa kuwa priority.
Iko first priority.
Ukicheki huku like Qatar, hii story ya health inakwanga tu top priority kwa government cause hao watu ndio kila kitu bana.
Yeah, wase ndio kila kitu.
Yeah.
Na chikingi hata in case of anything uvutia ambulance.
Yeah.
Wataki kujua, wanauliza unahitaji ni nini? Okay, tunakaa msikate call.
But they, yeah, around ushe notice like in radius ya 5 kilometers kuna kwaga tu na ambulance.
Je, kuna ambulance?
Yeah, so ukicall within 2 minutes, hey, mtajo kuna vile ukipiga simu haina mafuta, like uko na msee msika hapa alafu unaitishwa pesa, unaambiwa hiyo tuma ya mafuta.
Wako hapo. Ni aje? Tushughulikie. Ati tuma ya mafuta ndio tukam. It's very sad manze.
Yeah, so yeah.
Na ni easy tu. Easy gava kubuy maambulance, kuandika wasee.
Yeah.
Ni job mna create. Unacheki.
See, I think hiyo idea ya kudevolve health haikuwa one of the best.
Na kuweko hizo nini?
Vile tulisema in a previous episode, unapata yes, kuna some governors wako so keen, but wengine they don't mind, unaona.
Yeah, wako fiti, wayuko. By the way,
So unapata, but ikikuwa ni central government ita manage.
oh, but na kutakuwa equal, haiwezi kuwa ati Murang'a kuna hizi huku huku hakuna.
Yeah, kutakuwa na hiyo equality, yeah.
So ni hizi kila place.
Hakuna, yeah.
Health wise sisi countrywide tuko hivi.
So wakienda tena kwa drawing board, kama kutawahi kuwa na hiyo ilikuwa inaitwaje hiyo story ya katiba
Referendum.
waangalie hiyo story tena. Yeah.
Referendum hiyo wenye wanasukuma nataka ni Kasongo aishi. Wakasikia referendum ni hata tuko na agenda.
Sasa anything to amend the constitution itakuwa tu into their favor.
By the way, hiyo health wise inafaa ikuwe equally the same na ni first priority.
Yeah.
Hosi zenye zote ziko na scandal, license ziko revoked nje nje.
Kabisa.
Wala sasa wana behave hizi hosi fani fani za kukula do ya SHA zote nje.
Yeah.
Huwezi alafu kila doki ati unaandikia yango prescription enda ununue, unaenda hosi ya gava.
Place fulani.
Doki anakuandikia ndo ununue this specific hosi.
Yeah. Ni yake msee.
Amanza ni hosi yake.
Na by the way, actually what happens ni hizi supplies, hizo the medical supplies, hizo madawa nini nini, zinakuwaga made for the hospital. But pia actually in as much as tuna blame the government, pia the people in charge of these hospitals, the doctors na head of hizo facilities, cause anakuandikia ukabuy place fulani, so this medication was made for this hospital, but wao wakasanya wakaenda wakaweka kwa hiyo famasi yao, zinaenda kwa famasi ya msee.
Wenyewe. Ah, so zile dawa zenye zinafaa kuletwa hosi zilipelekwa kwa hizi mafamasi za
Yeah. Unapata huyu msee akitoka pale, si unajua ni daktari anafanya na masaa, akitoka hapo anaenda kwa hiyo kliniki yake, yeah, yake.
Shit. Private consultation hapo.
So yeah.
Manze na hii unajua hii niko na hosi na dawa napata kutoka kwa gava.
Nafaa tu kuwa na clean up in a way, yeah, waangalie hizo vitu vizuri, wachunguze.
Haina investment. By the way inafaa ikuwe hivyo. Okay, unaweza kuwa private hospital yako kama uko nayo, achana kazi ya gava. Tupe watu wengine job, uishie kwa hosi yako.
Yeah.
Hatukatai, unaweza taka kufungua hosi, enda basi.
Yeah.
Job uta give 100. Hapo utakuwa tu unachiki msee, enda hosi fulani unaweza kuangalia vizuri. Enda kuja saa 2.
Ni vibaya, it's so wrong ku mess up na life ya msee for the sake of money.
Ni mbaya jo.
Unajua the love of money pia imeleta a lot of evilness in the society.
Ah, lakini magavana jo fanyeni kazi.
So
Tunawapea kazi mnaanza kulalia hapo.
speaking of governor wafanye kazi, umecheki hiyo documentary ya BBC pale Mai Mahiu?
Ni hiyo documentary hata siku ini nilicheki, lakini ilikuwa ina revoked.
Hey, it's sad manze, and the weird part of it ama the saddest part of it ni kwamba a good number, a good percentage of leadership ya Nakuru ni women governor, si ndio?
Manze ni sad. By the governor, senator.
Senator ni manze, na girl child anateswa. Nili Nakuru, yeah.
Nakuru, Naivasha huko kuko na a lot of women in politics.
Yeah.
Na wako huko juu. But hizi shit zote na hiyo story ya BBC na happen. Na I don't think hata wali comment anything.
Yeah, and
Sijaona anything from their side maybe.
I mean, so far sijasikia anything from the government, cause hii ni kitu like inahitaji immediate action.
Check.
Na hawa sio wanajulikana, unajua.
Na faces zilionyeshwa hapo kwa documentary.
Then yeah, sura zilionyeshwa. Umecheck check comments hapo, wase wanasema, "Ah, ni wase tunajua," unacheki.
Na kwa comments, ha?
Yeah, kwa comments wase wanajua hii mraia inafanya hawatoi hivyo, so it's sad manze, so
Na vile by the way, na vile kama kuna msee wanachekingi hii stuff ya kuna station walikuwa wanaita Inooro. Kuna ile segment fulani walikuwa nayo, walikuwa wanaita In Our Prisons. So unapata wase kama 80% ni story na defilement. 80%. Ilikuwa almost kila daily story yake ni tu ni hiyo. Watoi watoi. Hata ashindwa hao wase watoa hiyo nini ya kufanya shit kaa hiyo.
Defilement, yeah.
Juu ukiangalia hata
But unajua sasa most of these vile hizi vitu operate, eh? Unacheki kama hiyo ni town iko along hiyo Naivasha highway, so kuna hao ma truckers, truck drivers, so majority ndo watakuwa clients, yeah.
truck drivers wanahusika na hiyo shit. So probability yangu ni
So yeye akiwa ametoka Kampala, hajaona wife wiki mzima, wiki 2, unacheki. Haikuja hapo, si anajua ile maskana ataenda kujisaidia.
Akuja anakuja na anajisort.
Yeah.
Anakuja anajisort kama ameishia. Lakini alafu najua probability ya nitapitia hapa tena in a very short period of time haiko.
But, Yeah.
Nitakaa sana before nirudi. So I think kumshika pia ni ngumu.
No, they are not concerned with the huu ni mtoi ama nini, cause ako hapo tu shughuli za dakika kidogo, unaona, na aende.
Ajitoe aende.
Yeah, so wenye wanafaa kushikwa ni the people running the business, unaona, hawa mama wanachukua watoi.
So hawa ni kama ni sasa hawa ni mapimp.
Yeah. So we una recruit young girls, okay, then you start now selling them to your clients, unaona.
Shit.
Yeah, nani wa young, yeah, exactly.
So hapa ni hawa mother ndio kwa ngori sana kuliko clients juu
Client ana makosa maybe, okay, unaona huu mtoi ni mdogo, unaona, ukimwangalia hivi tu unaweza gauge she's like 13, 14, you can tell huu ni msee amefika like that, you can tell their age by two the stature.
unaweza tell, But unafaa But I think ukiwa mse uko sawa, unaweza kuwa okay, sita nini ni nitakulipa, but just sit few minutes uende basi.
Yeah. Yeah.
We don't engage in anything. Juu wenyewe pia ukiwa sawa jo.
Now unajua pia, now let me tell you another thing, eh? Si watu wengi sober hufanya hivyo. When you are sober, it's hard kwenda kununua hiyo kitu. So huu ni msee amepiga makali zake hapo, zimemwonyesha lazima alale ndani, lazima gari ingie parking, unacheki, yeah, so
So uko tu uko juu ya mavitu. Lakini hiyo ni mbaya jo. Yeah, mseni kuja kama umeuma ID. ID, yes. Jana upate in action, ukuprove.
yeah.
Kwambia zi, wewe ukuona. By the way, ni mbaya sana.
So ilikuwa
I hope gava ita take action.
mbaya jo ukiangalia.
Ija, niliona hiyo documentary. Kwanza niko nimeona, unajua BBC normally hupost ka trailer.
Yeah.
Kachika trailer X, kasema nitaicheki. Weki hizo sad sad, hizo moment sad sad. Sasa kuiwatch, ai. Nikuwa like shit, if hii shit ina happen wanafaa kutake action. Wanafaa kutake action.
Yeah.
Ama tena watasema wanaonewa na BBC. Inataka kuchange government.
Azi hakuna story ya kuonewa. Hiyo ni reality.
Hiyo ni mbaya sana.
These things happen na si hapo peke yake, ni vile tu hiyo moja tu ilikuwa so rampant, ilikuwa exposed.
Ilikuwa covered.
Yeah. But ukienda, cause ukiangalia pia not only hiyo story ya ku engage these young girls kwa sex, pia ukicheck kuna mmoja alisema aliepa home juu alikuwa anaogopa zile traditions. She was said to undergo circumcision.
Yeah. By the way, hizo ma traditions pia.
So yeye ameepa, so kuepa akakuja kuland kwa, cause now unakwanga in a desperate situation ndio ukubali.
Kwa mother.
So umeona msee anakuhost, anakuhouse, anakupatia food, then of course uta fall prey very easily.
Yeah.
Then after that sasa wewe kumbe hujui msee unadhani alikuchukua with good intentions.
Unafanya biz gani? Na unajua already kama kuna watu wengine wataconvince virahisi.
Yeah. But kuna moja hapo nilicheck, kuna madha aliamua tu kusaidia wasichana.
It's very sad. Yeah, by the way, big up to her.
Yeah.
Yeah.
Nilicheki huko hivyo pia na our host na nini.
Kazi safi. So governor, Mama Twins.
Na cheki hapo mtaa akitembea, mtaa akitembea pia akipeana masidi na nini kueducate watu.
Yeah.
Ni fiti. Ah, governor
Mama Twins na senator pia central government, it's a big issue, mnafaa kuchunguza hiyo maneno.
manze wafanya kitu. Kwa sure senator yuko busy akiprotect kampuni.
Yeah, senator ako pale.
Juu kuna kampuni moja ako busy pale anashindwa. Lakini jo, mtake action. Hiyo story haifai kuenda chini ya maji hivyo.
Yeah.
Ni mbaya. But the way of governors pia ni governor wa Kericho.
Kericho.
Wameamua kumtoa. Ndio namtoa mafutani. Mnataka kunitoa mafutani.
Ngori ni gani?
Wanasema expenditure yake haiwezi kuwa accounted for.
Yeah.
Sijui 80 million hazionekani zilibuy nini. So na imama MCA. So mimi nikifikiria MCA wakukula hiyo do. So wako like huwezi kula peke yako hii do.
Yeah. Hey, nilicheki msa alisema corruption inakwanga corruption wenye si uko ndani.
Hata sisi tunadai.
I mean time si uko ndani, but kama niko involved kwa hiyo, kama ni pesa nimechumiwa kiasi, si corruption.
Yes, yenye times yuko ndani. Hatuongei. Hapa tuko tunawakula hatuongei.
So yeah, ma MCA pia tunawajua, si ati nyinyi wazuri.
Wewe.
Nakaa mkuingizwa kwa maziwa ndio maana mkaamua.
Ndio maana mnamtoa.
Yeah.
So huyu atakuwa gavana ngapi kutolewa hii tuseme since 2022 wa pili?
Wa kwanza alikuwa
Kawira, Kawira wa Meru alienda.
alienda.
I think na huyu. Sidhani kuna gavana mwingine wameweza kutoa. Hivyo wataweza huyu wakiweza kumtoa. But impeachment tu ni ya Kawira na Riggy G tu. Wamewaonea. So anyway, acha tuone vile huyo gavana itaenda if ata survive. Watu wanadai amekula peke yake.
Yeah. Hizo pesa nimecheki huyu senator anaitwa senator nani?
Yeah, now it's kind of njaa.
Huyu senator ako so vocal sana kuexpose hizi.
Chir chir.
Mkisii fulani naitwaje? How can I forget such a important figure paka?
Ah, ule nani? Ah, huyu seneta huyu mwenye aliexpose story ya JKIA.
Okay. Eh, anaitwaje?
Yeah, nimemuona, nimemcheki. Ninamcheki hadi sura yani, hata jina manze inanitoka.
Mtafutie hiyo jina. So kuna vile nimeona amesema wanafaa watoke kwa ofisi, the so called leaders, yeah, ma senators, magavana,
Oh. Ah, by the way pia Ma MP.
waende ground waone hiyo pesa inapeanwa inafanya kazi gani, na cheki.
Ah, kama tumewallocate ya OC.
Yeah. Kama hiyo 80 million inasemekana Kericho imepotea.
Endeni muone OC kama iko.
Yeah, waende ground. Okay, governor, tuonyeshe 80 million imefanya nini nayo.
8 milioni yako lidu nini?
Yeah, that's the only way people will be held accountable.
By the way, kama hakuna kitu imedu sasa unaona huyu aishie.
Yeah.
By the way, hatuwezi kuwa tuna allocate pesa na mfanyi shit nazo.
Yeah, but hatuoni inafanya nini.
By the way, huyo ni senator. Namuona vile hadi anakaa anapenda kuvaa tukaunda suit lakini jina imenitoka.
Yeah.
Acha tucheki vile kama governor wataweza kumtoa ama kutaendaje. Alafu tuone ni aje. Na cheki pia Gachagua huko hivyo jo ameamua kuchachisha.
Yeah, anasemaje?
Anasema Tiko ni Sax na Ruto ndio wanabuy tickets. Wanapea makarao na wase wa county government.
Makaro wa wanapea wasee wa NYS, walisema NYS na ma prison wardens, eh?
By the way, NYS utapea maboi wengi sana.
Yeah.
Mayouth ni wengi NYS.
So unajua ni kama tu wako kwa gava. Wakienda study hawezi chant one term.
Hawezi chat one time.
Yeah, so inaweza kuwa ni strategy, yeah?
NYS consider ni ile namba inakuanga nayo, mnaweza kuwa na watu sose kadhaa.
Yeah, so yeah. Because at least they want, wanataka kufunika, unajua kama hiyo aibu.
Tena wataki wasee waimbe hizo nini na huku nje people are watching.
Yeah.
Alafu anze kuzua ni aje, kuko hivi.
Yeah.
So pia nikachekia akisema hii story ya Donald Trump hii ya alikuwa anasema nini? Kutoa si Kenya ni non-NATO state but wana ally but wako consider sijui juu ya nini, I think location na nini.
Yeah. Na not ally. Yeah.
So wanasema ube kwa hiyo organization.
Who benefit sana na yeah. Yeah.
So si member lakini wana consideranga non member, so wanaweza saidiana.
Yeah.
So Kenya ikakuwa ni Kenya imeenda sana side ya China, Russia na Iran.
Yeah.
So anauliza position yake ni gani?
Form ni gani ya?
Yeah. So Kenya hapo Ruto kama kawaida akakuja akasema ayo, si tuko pande ya China. Nini tukiconsider kusaidiana kwetu wasaidiana, China si tuko sawa.
Yeah.
Manze sasa ikakuwa ni na wale walikuwa nawapea training ya military equipments. Juu pia wanasema kuna equipments walipeana na zinatraciwa Sudan.
Ni Sudan, Sudan.
Mhm.
Wanasema tunawapea vitu, nyinyi mnapeana huko zipigane. Mara mko busy na hawa wase wa RSF.
Yeah.
Na Iran. Si kuna siku huo president wao alikam. Akawa president au prime minister alikam mtaa. So inasemekana pia Russia, pia alienda China akasema wana change the global sijui nini.
We, China anatupiga maziwa vizuri, hakuna vile tunaweza.
China sina hatuwezi toka hapo. Ama barabara. So China hapo hatutoki karibu. So akakuja tu akasema ni aje, sisi tuko pande ya China.
Yeah.
Na nyinyi mkidai kujitoa jitoeni pia. I think pia China, I think wamebonga wakaambiwa weapons msijali, tuta supply. Hawajui tuko na gani. Tuwapiga vitu hawezi amini. So ikasema ni sawa.
Yeah. But unajua main hemu yake kubwa ni hiyo pesa anapata, unacheki.
Do. Lakini huyu jamaa jo na pesa.
Eh.
Inaweza kuwa ile pesa pia anapata China ni mob.
Yeah.
Unajua hizo maloan kama hizo zenye Omtata alikuwa apeleka kwa koti.
Yeah.
Anasema ni matrilion, anasema Uhuru sijui trilioni ngapi.
Yeah, zilikopa but hazikufika kwa central government.
Hazikufika. Yes. Tunataka hii do. Ruto hii miaka 2 3 kuna do fulani amekopa haijafika. Tunataka hii do. So inakuwa ni ile pesa napata hapo ni mob.
Yeah.
Juu by the way, juu States walianza kukata ma nini zao do kupeana.
That, yeah.
So I think tuko pande ya China sasa. Hapo hatutoki. Pia ni kuna China town. Imedevelop hapo mtaa. So I think China we have a long way to go.
Tuko na, yeah.
Barabara pia hizo mahighway wazitengeneze huko. Ah, ni sawa maybe yeah, wakiangalia wanasema benefits mob China ikiwa kwa hesabu kwa sawa than state ikiwa. Pia States unacheki wamesema prisoners. Kuna ile na I think joy story wako consider Ruto ku deport prisoners to African countries.
Yeah. Yeah.
Kuna wale I think South Sudan na Rwanda na ni Zimbabwe wameagree, kuna hizo treaties wamesign, ikakuwa ni yeo mtakuwa mna import, mnawatuma huku kwetu, but kama Rwanda wako na specifics, wataki mse yote ako na story ya masex na nini, na mtu akuwe amemaliza sentence yake, sentence yake ndio wamtume.
Yeah, Rwanda wanatetea mademu wao.
Alafu sasa kuna do inatumwa pia. So akasema mkimtuma, si tunawaleta training, tunawarudisha kwa community kidogo kidogo.
Yeah.
So Rwanda wamekubali, I think South Sudan pia walikubali. Na nikashindwa Kenya angesikia hiyo do, I think alijaribu akaambiwa zi.
Kenya iko in consideration. As long as kuna pesa lazima atasema ah.
Aliambiwa zi, tujamaliza story ya NATO kwanza. Wewe vile unatuchachishia tena tukupatie prisoners.
Yeah. Na pia kuna vile nimeona US hakubambika na history ya abductions nini nini. Yeah, so I don't think wanaweza consider Kenya.
Na saizi I think hawezi consider.
Yeah.
Tuko nini fit. Si pia hiyo nini motion ipelekwa kwa ni parliament yao, sijui ni tango aje huko. Ikakuwa ni wana discuss hiyo stuff ndio angalie relationship ya Kenya na Iran, Kenya na China na pia na Russia. So ndio wa come up na nini conclusive report.
Yeah.
If wao wase tuko na anything tunasaidia, tunasaidiana ama tutoe watu wetu huko. So na Kenya naona president amekuja amesema si tuko pande ya China, tutacheki ni aje. Juu pia unacheki kama ile expose fulani NTV walifanya. Guns wanaenda kwa warehouse Sudan, imejaa guns ziko labeled ni za Kenya.
Yeah.
Guns, bullets, nini. So wanasema na stuff fulani wakasema ni za Russia, zilikuwa supplied to Kenya na ziko sahi huko. So ikakuwa ni zi Kenya ndio wana supply RSF sana. So hiyo ndio imeleta shida sana, ikakuwa nyinyi tunawaconsider kama watu wa kuleta peace hapo kwa hii nini hii area yenyu, lakini nyinyi ni mko busy mbaya.
Yeah. Yeah.
You know?
So in a way Kenya ilikuwa ina support hao mamilitia.
RSF si nani Gachagua husema Ruto anafanya business na huyo Hemedti, anaitangwa Hemedti, mkubwa wa RSF, wanasafirisha magold Dubai. Nachiki over sudden UAE Dubai huwa wa mine, lakini wao ndio wanauza gold the most. So hiyo gold yote ya Sudan iko huko, na Ruto ndio ana facilitate hizi stuff zote. So yeye pia akiconsider mnataka kunitoa kwa mafuta hivi, azi si tuko pande ya huyu Senator Onyonka.
Yeah. Senator anaitwa Onyonka. Senator Onyonka. Ako sawa jamaa. Is very vocal kuexpose hii rot government.
Kuanga vocal sana mbaya sana. Lakini gava jo hadi wafanyie nini wasi.
Ah, hawezi sikia manze.
I think ile do iko hapo si
I think ni kama washajua aturudi.
aturudi
Yeah, so Wacha tukule by all means possible.
So wacha tukule. Na Gachagua hata alikuwa anasema Ruto alimwambia Kenyatta alikula, Moi akakula, Kibaki amekula, Uhuru amekula. So kama tukule kama tumetulia. Kenya ni kubwa, tuwezi maliza. Yeye akadai, yeye anasema ni he's a truthful man. Akadai z.
Na ukicheki, okay.
Me, I'm to the people.
Fallout ya wase ilikuwa tu juu ya pesa ama?
Na ni juu ya do kukula, eh. Ni juu ya do definitely. Maybe kuna kitu ilikuwa nataka ikuliwe na yeye hataki ikuliwe juu nitarudi kuambia watu nini.
Which is good thing.
I think ni good, lakini pia alikuwa amekula kula.
Yeah.
Akiallocatiwa ile siku zile manini za renovation nini.
But actually what happens is hakuna mse akuli, unacheki. But ukule quarter na three quarter ifikie ifanyile kitu ilikuwa intended for.
Wase
It's still okay, but ukikula yote, unacheki kama ni road unakula yote tu, barabara tu inakuwa tu
mlichimba tu ikaisha hivyo.
mlichimba tu na ikakuwa hivyo, juu hakuna pesa.
So
So na hii story ya Moses Kuria umeichekaje?
Oh,
Na vile tulisema resignation yake ilikuwa tu inakaa strategy, but na vile amerudi akaongea. Yeah.
Anadai alisema nini? Hata sikucheki hiyo video yake.
Alisema there's a lot happening in the government. Evil actually, that's the word. Na akasema the wrath of God will fall on the leaders. Na yeye hataki kuwa among them.
Na no wonder nika resign nikatoka.
Hapo alikuwa religious kiasi. Yeah, akaresign. So ukicheck your speech, but politicians will be politicians. But now ukiangalia now in the human perspective vile aliongea hivyo, unaweza ona ni kama okay, anaweza kuwa wali fall out na huyu msee juu ya tu hizo vitu zinaendelea, but you can't establish the real reason.
Mi Kuria naweza fikiria kuna kitu alikuwa anataka wakakataa.
Yeah.
So yeye akaamua sawa. Kama kawaida natoka hapa nje nipige kelele ndio mniite tena.
So it's all about yeah.
Mi siwezi muamini. Kuria seems like kuna kitu alikuwa anataka na hawataki kumpatia. So akajua nita resign hapa, nitoke nje nipige kelele. Ni muone ninaongea sana. Unaona amesema there is a lot of things happening.
Yeah. Yeah.
Na hataji.
Evil things happen.
So yeah, hivyo ni atakuwa anaenda tu hivyo anarusha kakitu. Naona over sudden anapia tu kwa vitu akiongea matanga nini.
Yeah.
So anaenda tu anarusha kakitu. So pole pole kuja aanze zile zake, dola inapanda, ngojeni muone, ambiwa kuja tuongee.
Yeah.
So I think ni trick, maybe kuna kitu specific anadai.
So tutakuwa tuna
Ama alikuwa anataka stadi ingine, maybe alikuwa anataka kutujengea stadium ingine na wamekata.
na ile ingine alipiga tu perimeter na aka
Ah, ile ingine aliweka perimeter wall, akasema uwanja iko hapo. Eh, mi nashukingi, namshukingi sana. Always. Yeah, ukiona mahali ametulia na kulia. Na anakula, ukiona sasa na yeye kukula yake watu huanza kuteta na huku nje.
Juu ni ile tu ya nakula sana.
Chinatown, sijui nini amekula sana. But hii ni kelele yake saa hizi. Nashuku kuna kitu anadai. Na amekataa.
Acha tutakuwa tuna follow up, tutakuwa tuko rada yake, tuone itakuwaje.
Kwa tunaona tunapeleka na rada vile kunaendaenda 1 2 1 2.
Yeah.
Lakini si mse wa kuamini huyo jamaa.
Yeah. Politicians wote, very few naweza like sema they are for the goodwill of the people, but a good percentage of them ni greedy, they are greedy.
Wanakula tu.
Nacheki. Yeah.
Nacheki pia nimeona Madagascar wameweka cable cars. Hizi zenye hizi country fulani si kana kwangu ukichora Africa kuna ka country kana kwanga.
Huko ni wapi? Oh, Madagascar. Okay.
Wameweka hizi cable cars. Sasa juu ya traffic ni mob.
Mi nimesikia Damascus. Hiyo iko kwa Bible.
Unasikia nini Syria?
Eh.
Hizo ma cables. Sasa unacheki ati huku chini kuna traffic sana. Wakaopt kuweka hizo cable cars huko juu.
Ah.
Unaona? So itakuwa ni ka distance, huwezi enda kusimama kwa kila stage. Tunataka msee anatoka place Roysambu hadi Mwiki, alafu Mwiki hadi Njiru, Njiru hadi.
So unapita tu.
So unapita tu juu kwa macable tu. Unacheki. Sasa hata nikafikiria, hey, hiyo ni idea mzuri. Of which tram ingekuwa better, nitashuka penye nataka.
Yeah.
But hii long distance pia wamesema huko chini hakuna space na kuna traffic. So wana fly tu juu. Nikafikiria mtaa hata tram tangu nilisikia nani alikuwa amekuja na hiyo story ni Uhuru. Ka 10 years ago. Ilikuwa kuweko na tram na French company tengeneze na ikakuwa itaanza nini, barabara iko sawa nini, ai over sudden hakuna shit walifanya.
Yeah, Nairobi.
Na nikacheki Madagascar pia wamejaribu Gari kadhaa
Pia nani alikuja na hiyo story, Sachs. Yeah, alikuwa anapiga story ya Trump sana.
Kuweka tram.
Tram, metro.
Yeah.
Si, I think Nairobi kaeko tram iko sawa.
Kumbuka akisema alienda Saudi akapata na hao akina Jojo Podo. Hao si wanarun hiyo Riyadh Metro. So alikuwa anasema ata implement the same Nairobi, lakini
Manzi na China ni ally.
yeah.
Waambie leteni hizo train. Ah, jua leteni hizo train.
But then is a China, right? Yeah, ni China.
Tueni hizi vitu mzee, keni kitu ya stima. Vile tu Uhuru alisema ukikata reli maisha wekeni ya stima, ukiguza hapo una dedi ama tunakufunga.
Yeah.
Wekeni ya stima. Lakini hii kitu mbaya mbaya mlileta hapa. Lakini acha tuone vile itaenda. Maybe things will work out good.
Yeah, we still hopeful. Tapata leaders 2027, right?
Hiyo 2027 watu watokea wavote mbaya sana.
Yeah, 2027. Yeah.
Nini ingine tuko tumesema tutabonga kuhusu? Hey.
Historia Quickmart manager.
Oh, by the way, Quickmart. Na wali ni msee alikuwa accused of shoplifting.
Yeah, na wakamchapa.
Yeah, walichapua dem na bro yake.
Ilikuwa, yeah, dem na bro wake. Then after that kuna so many viral videos zimetokea.
Za Quickmart.
Wase, yeah, different branches. Nasema yeye pia si tumepigwa beating yeah.
Hey, beating. Hey, mi hata siwezi waacha hivyo. Si hata unajua ni super kunanga labda wasoja. Lakini hakuna ati bouncer or shit.
Yeah.
Siwezi waacha hivyo. Hata vile nitoke tu na nikitoka hapo hiyo screen na waka waka hapo Quickmart.
They,
Naigonga maumu. Hey, wasee wanapigwa.
Then kunafaa kuwa na hiyo sheria. I don't know why in Kenya like we live for fights, unaona. Mzee kama ameshoplift kuna procedure, ita karau. Mbona umpige?
Yeah. Ama mshike mpeleke karao.
Eh, but kupiga sio solution.
As far as mko na evidence, ni Quickmart iko na CCTV all over.
Yeah.
Ndio huyu ameiba, ndio hii CCTV.
Yeah.
Ama kama ile si before nilikuwa naona ama shoplifter na simwambii usimame hapo nje. Watu wakiingia ama tukupeleka karao. So watu walikuwa na option nasimama hapo na keyboard kimeandikwa mathifu. So watu wanaingia tu wakikuona. But si kupiga mtu.
No, you cannot punish someone that way. Yeah. We si kuna sheria.
Kuna sheria mimi nakwambia.
Huwezi niambia ati nisimame hapo ama thief.
Oh, umeandika ama thief.
No, I cannot. That's punishment.
Ama tuende kwa police station.
Ita polisi, ita polisi. That's how things should be done. Sijaisikia hiyo. Alafu pia kupiga mtu and people start recording.
But si kupiga mtu.
Pia I feel pia mraia ukiona kitu kama hiyo mnafaa kuintervene mseme hapana.
Kama ameiba makarao.
Yeah, just call police kama ameiba, yeah, lakini kupiga msee, humanity ilienda wapi?
Hey, lakini Quickmart vile niko nimedhani watengeneza hiyo brand vizuri na jina.
Yeah, sahii imeanza kusoma. I don't know if I shop there again.
But I think walipost apology.
Yeah.
Najua mi naonanga shida ni,
Apology doesn't make sense. Apology is just for the sake of tuli apologize.
unajua shida inakuanga ni
Unaweza kuwa ulifosiwa we ni aje, lazima tuende pale tuite press ama tuandike apology.
si apology kutoka kwa hii branch, kutoka kwa hii Quickmart sasa. Ikuwe ni hatutaki nyinyi mu apologize. Ni hata hamko job.
Yeah, exactly.
Hiyo branch tunaifunga.
Yeah.
Nyinyi wote hamko job.
Yeah.
Tunaleta watu wengine. Lakini sasa ile Quickmart yenyewe ina apologize.
The top management, yeah.
Inaandika apology nini nini. But mimi naonanga shida ni kaa tu Equity. Sisi tumeweka kila kitu vizuri, procedures ziko vizuri, kila kitu iko fit. Tuko na soja, kukuwa na wizi ni nini ni nini.
Yeah. Ita soja.
Ita soja, iteni makarao to review, ita karao ni yani procedure iko, unaona.
Soja ita karao ama ambia branch manager ita karao. Yeah.
But sasa shida ni watu. Tuliandika manager akaleta watu wao wote huko. Sasa kitu yoyote itakuwa wana follow. Si manager ni best yangu, wacha tuwavunje. Unaona? Ama hata manager mwenyewe hayuko fit, ni mpigeni.
Yeah.
So unaona Quickmart nyinyi mko na kila kitu iko sawa, lakini wale watu mmeandika job ndio wanawaangusha. Unapata juu scandal haziishi, mara food ime spoil, mara tena mnapiga watu. Yenyewe hiyo nimeshoplift tena karao.
Yeah.
Kuna tuone law inasema nini umse, kama shoplift ni fine, ni imprisonment, ni sawa, mna evidence, kuna CCTV all over.
Exactly, yeah. But kupiga mtu is not the best way to go.
Kuvaa watu si fit, si. So ule dem na ule boy ndio wamefanya hii story yote ikatrend ikarudi.
Yeah, because after then wase wengi wamecomplain pia about the same things. Mi nilipigwa nini nini.
Yeah, lakini hao si hamwezi nipiga. Mnipiga hadi Quickmart. Abuja hata siwezi shoplift, siwezi.
Yeah.
Shoplift ni ngori. So yenyewe hiyo ni very sad. Lakini brand wametengeneza hapo. Lakini of late pia siku na siku wameibiwa milioni ngapi?
Zikiwa on transit.
Asikutrakia moja ile. Eh.
Ah.
I think ilikuwa transit ama hata waliziendea. Waliziendea.
Kwa branch.
So walikuja makarao, I think makarao wako wamekam. So hao watu wamezoea sana, ikakuwa hao si ndio kuja ido. So hata vile walikaa bila makarao, wakakuwa ni nyinyi, chukueni do hapo.
Yeah. Wakapewa. Oh, of course, yeah.
Wakachukua do, makarao wakakaa wakashinda, ni aje?
Leo hatuendei pesa nini?
Kwani leo tuendei pesa?
Aha.
Kuangalia angalia ndio naambia, watu wenyewe walikujia do. Wale wase wa kawaida walikujia do. Kwanza ku track track magari zimedampiwa. Washajitonda hiyo do. Na wameenda missing.
But walishikwa.
I think walishikwa. Hiyo ndio.
Unashikwaje ukiwa na hiyo pesa yote?
Sasa umeiba wa 51 million.
Na unaenda kupiga sherehe tu mahali.
Sasa hii 51 million
Unafaa uingie. Mimi hata naweza ingia Somali.
I think mmoja alishikwa kwa boda, alikuwa anaenda UG ama TZ huko.
Ya wapi?
Eh. Tena nitaenda Somali, nitaenda nichange currency huko. I think si wanakuanga na ile soko ya mado.
Wewe unatulia, of course unatulia. Hii si pesa unaenda kuitumia haraka hivyo.
Unatulia kwanza nayo.
Yeah, unatulia. Inakuwa inapoa. Sasa hii ni moto msee, ukiitumia tu mahali lazima utashikwa.
Yaani unakuwa niko unakula shida niko na 51 million mahali.
Yeah. Yeah, kuna if you check ukiangalia tu stories za these maveteran gangsters sawa se huimba pesa mob. Yeah, anaweza shikwa na ichimbie like anasanya, wanaenda anaficha hiyo pesa, anashikwa, anawekwa ndani 10 years, but anajua siku ndatoka ndakuwa kwa maziwa nacheki
Niko mafutani. Na nishafungwa, nisha pay crime yangu. Shit. Natoka niko mafutani mbaya.
Anatoka then anaanza kufanya mambo yake, but wewe unapiga milioni sijui ngapi, unaenda kupiga sherehe kila mahali.
Unaenda West.
Unaenda West na yeah.
Unafanyia hivi. Hey, wanakuangukia mbaya hapo. Ni tuende tuende.
But then, speaking of your story ya kusplash pesa, naona mavijana mtaa wamekuwa kiball sana forex.
Nini? Ah, forex trading. Jeki mzee alikuwa anasema ni forex ama ni sim tu. Ni forex hapo.
Hata kama ni forex, hizo ni poor financial decisions.
Ah, unajua si lazima ni sell, si wako na course.
Yeah.
Nakwambia lipa 20K nikufunze kutrade. Na sasa ukikosa kuniona nikispend hivi, hutalipa.
Yeah.
Ndio wewe ulipe hiyo 20K, lazima nikuje ni splash splash do, nishinde nikinini wrap gari.
Alafu baadaye niseme yo, leteni leteni hizo pesa.
Alafu hii do yangu jo, wenyewe na rushia hapo wanakota wananiekea. So lazima ndio nikuuzie hii lifestyle, ndio ulipe course.
Yeah.
Mbona nafunza watu course na inaweza nikitrade tu hii time na spend na nyinyi 1 hour. Si nikuwe na trade.
Na hiyo ushipa na forex trader, forex whatever.
Na trade naingiza. Ah, lakini nishaijaribu kutrade. Nikaweka thao, ilikuwa $10.
Kwa hiyo inaweza kuwa tu ni kitu safi.
Zi kutry, unajua unaekanga kuna wasee wa nini? Huwezi enda direct. Kuna brokers una trade na nini zao ndio uweze kuwithdraw hii do, lazima utumie hao mabroker.
Yeah.
So wasee ni kampuni sasa unaambiwa huyu ni trade broker, unaweza mtumia kuwithdraw ni rahisi ni nini nini.
Msee ako na account.
Nikafanya hivyo Meta sijui nini, nika download ma application mingi, nika register zote. Nikajaribu, nikaweka $10. Nikaanza kutrade. Unajua sasa una trade na ma currency, naangalia hapo sijui za wapi wapi. Nikajaribu nikajaribu kakafika $30. Nikajaribu kuwithdraw $10 ikakataa. Ikakataa kabisa. Sasa nikakaa nikafikiria kama hii 10 haiwezi toka, hata nifikishe so sitatoa. Nikajaribu hadi wale haijaitoka, nikadelete hizo accounts. So mimi nikafikiria inakuanga ni all traders wenyewe inaweza kuwa pia wataki do itoke. Ukiweka ni hivyo.
Yeah.
Maybe hata hizi wins wanazicontrol. So mi naona nimekula.
The house always wins.
Naona